Lakini ulinzi wa watoto bado. Mheshimiwa Mwigulu, nakuomba. Alafu wewe unapenda sana watoto. Sijawahi kuona mbunge yeyote au mwanamume yeyote wa Kitanzania anabeba mtoto mgongoni. Wewe unapenda watoto. Sasa ili ulifanyie kazi kwenye hizo fedha unazokusanya za kodi, hakikisha tunapata ulinzi wa watoto. Mpe fedha Masauni, mpe fedha Gwajima, mpe fedha Simbachawene. Fanyeni kazi kwenye ulinzi wa watoto. Nimesema tafuteni dawa. Tafuteni dawa kwa wanaume wabakaji wote na walawiti, na fedha hizo unaweza ukazipata. Tukifanya hivyo, mimi nakwambia mambo haya yatapungua tu. Nimeshasema mara nyingi hapa. Hivi mnaona tabu gani kuwahasi hao? Na hao hawezi kuwahasi mpaka wewe utoe fedha ili hao mawaziri wengine wenye hizi sekta waweze kusaidia. Nilisema jambo la ndoa za utotoni. Yaani mimi mpaka na wakati mwingine nashindwa kuelewa. Tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Katiba alimhakikishia Mheshimiwa Spika ndani ya bunge hili kwamba ataleta mswada hapa tukapitisha sheria. Sasa nasikia pembeni pembeni vinakuja vikundi mbalimbali eti ndoa za utotoni ziendelee. Nimesema mara nyingi jamani, mtoto wa miaka 12 anaolewa anakwenda kufanya nini huko? Mbona hatuna uchungu na mabinti? Na haya mambo yote yanayohusu watoto wa kike, yanayohusu wanawake hayafanyiwi kazi. Wangekuwa wanakeketwa wanaume, ukeketaji ungeisha. Wangekuwa wanaolewa wanaume wadogo, ndoa za utotoni zingeisha. Lakini mambo yanayohusu wanawake, kwa nini serikali hamtaki kuifanyia kazi? Watoto wanakeketwa kila siku, serikali mpo, vyombo vya dola vipo, eti mnasema hamwezi kujua wanafanya kwa siri. Nchi hii tunashindwa kulikomesha hilo. Mbona la ualbino tulilikomesha? Kwa sababu gani la ualbino lilikwisha? Kwa sababu waliokuwa wanaathirika ni watu wenye ualbino wanaume na watu wenye ualbino wanawake, na ndio maana lilipungua na likaisha. Leo hii kwa sababu wanaokeketwa ni wanawake, serikali mko wapi? Mheshimiwa Waziri wa Fedha, toa fedha zikafanye kazi kwenye maeneo hayo. Hatutaki hiyo ya ukeketaji wala hatutaki hiyo ya ndoa za utotoni. Mnatuletea hapa taratibu za ajabu eti watu wanasema oh, si sheria, sijui utamaduni. Mbunge gani hapa atatoa mtoto wake wa miaka 12 akaolewe? Nani atatoa mtoto wake wa miaka 10 akaolewe? Wanasema tu pembeni huko, wawalete watoto wao hapa ili wakaolewe kwa miaka hiyo 12. That is uncouth. Inasikitisha. Wanawake tusimame ndani ya bunge hii tukatae. Leta mswada hapa tujadili. Msiufiche fiche huko kwa kusikiliza vikundi vya watu wachache. Tamaduni zilizopitwa na wakati ziondoke ili mwanamke huyo akombolewe.